Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu kali kweli kweli ya upelelezi na mapigano iitwayo Usiku wa Malipo. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Nanga alikuwa amefanikiwa kumwokoa mzee mmoja katika matatizo alikuwa anataka kuuawa. Akiwa na mjumbe walimpeleka mpaka hospitali. Akiwa pale wakati anapeleka funguo kwa watoto wa huyo mzee, ndipo alipogundua kwamba mtoto mmoja alikuwa ni Adelina ambaye huyo walikutana naye kwenye basi alipokuwa anatokea huko Kyela, Mbeya. Baadaye kijana mmoja alikuwa anataka kumchapa kofi, lakini alilikwepa kimaajabu sana mpaka bwana mdogo huyo kaanguka chini. Alipoinuka ndo akawapa maelekezo kwamba nilimwokota huyo mzee akiwa kwenye hali mbaya nikamleta hapa. Sasa nataka kuwahi kwenye shughuli zangu za kila siku, hivyo nikaona ni bora nikabidhi funguo za gari kwa mtu wake wa karibu. Nanga aliwaambia watoto hao na wote kwa pamoja walishangaa na kumtizama Nanga kuanzia juu mpaka chini. Alivaa shati limejikunja kunja, alivaa suruali ambayo ilikuwa imepauka na chini kabisa alikuwa amevaa ndala. Kaka huyo alijiuliza kwenye muonekano huo wa mtu huyo aliweza vipi kupata ujasiri wa kuendesha ile gari. Nanga aliondoka kwenye macho yao akiwa anamtizama. Alimpitia mjumbe kwenye ile benchi wakaingia kwenye lifti ikawashusha chini ya jengo hilo. Walitoka taratibu kila mmoja akiwa kimya kimya. Walipomaliza ngazi za jengo hilo, Nanga alisikia sauti yake ikimuita. Hakuifahamu sauti hiyo na cha ajabu ilimuita jina lake halisi, yani Godwin. Kwa kuwa mjumbe hakulifahamu jina hilo, aliendelea tu kutembea wakati Nanga aligeuka na kumtizama mtu ambaye alikuwa amemuita. Alikuwa ni Adelina ambaye wakati huo alikuwa ameshaanza kushuka chini ya ngazi na kumkimbilia mwanaume huyo. Adelina alimfika Nanga mwilini na kumkumbatia, Nanga akiwa amezubaa vile vile. Mjumbe ambaye alikuwa amegeuka kuona mwenzake alikuwa wapi alishangaa kuona Nanga akiwa amekumbatiwa na mtoto mzuri. Alirudi kwa hatua fupi fupi na alipokuwa amekaribia hapo alishangaa kumwona binti akiwa analia akiwa amemkumbatia Nanga. Mjumbe alimeza mate na kuamua tu kusubiri kusikia ni nini kilitokea kati ya watu wawili. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya pili. Tuende pamoja kwenye sehemu ya tatu. Mtunzi ni George Daktari SR. Huyu ni mtunzi wa simulizi kali ya Nihukumiwe Tena. Kama hujapata bahati ya kuweza kuisikiliza basi check hapo YouTube channel ya Simulizi Mix, inapatikana mpaka mwisho kabisa. Ni simulizi moja kali kupata kutokea. Lakini leo tuko naye tena katika simulizi hii ya Usiku wa Malipo. Hajawahi kufanya kazi mbovu hata siku moja. Tuende pamoja kujua nini kilijili. Director ndio kwenye mic, Simulizi Mix ndo andaaji. Tuendelee kupata burudani ya kukata na shoka kutoka studio hizo Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Android application ni SMX app kwa simulizi iko mpaka mwisho, hamna kusubiri. KVIP zaidi. Unalipia kidogo lakini unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea. Walitazamana kwa dakika nzima pasi mtu kufungua kinywa chake japo kusema chochote kile. Kiongozi, imekuwaje tena? Naona mambo si mabaya ndugu yangu. Mjumbe alijisemesha kwa akiwa anapukuta viganja vyake kwa pamoja. Adelina alishangaa sana kusikia Nanga anaitwa kiongozi na mzee huyo. Umri wa mzee ulikuwa ni mkubwa na ukichanganya na tabu za hapa na pale zilizokuwa zimeletwa na maisha, basi alionekana ni mzee zaidi. Mbona amekuita kiongozi? Adelina aliuliza swali huku akiwa anajitoa mikononi mwa Nanga ambaye bado alikuwa amemshikilia. Hayo ni mambo yetu, tuachane nayo. Habari za siku nyingi. Vipi, mbona upo hapo hospitali? Ni bahati mbaya lakini ni kama bahati ya mimi kukutana tena na wewe. Mwanaume uliyemsaidia babangu mzazi, na ilikuwa kidogo tu mimi na wewe tupishane. Nilipokuwa nafika na wewe ndio ulikuwa unamalizikia. Kama ilikuwa imepangwa kuonana na wewe basi tungeonana tu hata siku nyingine. Ninaamini hivyo na hilo lipo kwenye kichwa changu kwa siku nyingi sana, kwa lazima tutaonana tena na wewe. Na unikabidhi kitabu changu. No, I say, bado unakikumbuka? Tunaweza kukaa pale tuzungumze kidogo. Adelina aliongea huku akiwa ananyoshea mgahawa ambao ulikuwa uko nje ya hospitali hiyo. Ulikuwa ni mgahawa uliokuwa unaitwa Njoo Town Hotel. Kwa muonekano tu wa nje ulikuwa ni mgahawa wa gharama sana. Kukaa kwa Nanga ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa muda kulimfanya kutambua sehemu ambazo anaweza kusogeza pua yake. Njoo Town Hotel haikuwa sehemu hiyo. Ile jalala mbwa kama mimi siwezi kabisa kusogeza pua yangu pale kuokota chote ndani yake. Nanga aliongea kwa kutumia fumbo lakini Adelina alimuelewa. Alitabasamu kisha akamshika mkono na kutembea naye kutoka ndani ya hospitali hiyo. Mjumbe alifuata nyuma. Neema hii ambayo ilikuwa inamwangukia kiongozi wake hakuwa tayari kabisa kuikwepa. Walipoingia naye aliingia. Kwa muonekano wa mavazi ya mjumbe na Nanga ni wazi kabisa walikuwa wameingia eneo ambalo hawakufanana nalo kabisa.
Walikaribishwa kwenye meza ya watu watatu, na kwa kuwa ilikuwa ni alfajiri, supu pamoja na chai vilikuwa tayari huko jikoni. Adelina akatoa nafasi wawe huru tu kula walichokuwa wanakitaka na kunywa watakachokuwa wanajisikia. Mhudumu akatumia lugha nyepesi kuwaeleza watu hao wawili aina ya chakula kinachopatikana asubuhi hiyo. Nanga alipiga supu ya samaki aina ya pweza na viazi vitatu. Mjumbe aliomba supu ya kuku, wakati Adelina alisema kwamba atakacholetewa Nanga na yeye pia angeweza kushiriki. Dakika 5 pekee zilitosha kwa vyakula hivyo kuwa mezani, na viungo vingi vilikuwa viko ndani ya chakula hivyo vilifanya misosi hiyo kuwa inanukia vizuri mno. Mjumbe alikuwa ni mtu mzima na alikuwa anaelewa mambo ya vijana bana. Japo Nanga alikuwa mbali sana na kile alichokuwa anakiona mbele yake, lakini mjumbe umri ulimpa majibu sahihi. Alihama kwenye meza hiyo na kuhamia meza ya peke yake. Aliwaacha Adelina na Nanga wazungumze kwa uhuru. Ulikimaliza kile kitabu? Ah, sikuweza kukimaliza. Niliishia pale Zulfa alipokuwa ameanguka msituni baada ya kugongwa na yule nyoka mkubwa. Bado upo mwanzo kabisa mwa hadithi. Kwa nini sasa hukuendelea kusoma? Au wewe sio mpenzi wa kusoma vitabu? Napenda, ila maisha yaliingilia kati kila kitu aisee. Hivyo nikajikuta nikiwa nakosa muda wa kufunua kurasa zaidi ya pale. Unafanya shughuli gani kwa sasa? Nauza magazeti. Lady? Yes, ndo kazi yangu. Imeniweka mjini mpaka leo. Sasa kuuza tu magazeti pesa unapata kweli? Ya, pesa napata. Dunia haijawahi kabisa kuishiwa na watu wenye utaratibu wa kusoma magazeti. Lakini sio pesa ya malengo unayopata. Pesa ya malengo unaipata wapi wakati kampuni yenyewe ya uchapaji wa hayo magazeti haina uhakika wa kupata faida kubwa sana? Sasa wewe unayeuza hayo magazeti je? Nanga, sio utabadili lini maisha yako? Hiyo ni siri ya Mungu mama. Mimi mwanadamu naijua vipi? Nyumba anayoishi kuna mtu na familia yake, ananiambia kwamba ameishi hapo toka akiwa mtoto mdogo na wazazi wake. Wazazi wake wamefia hapo hapo na yeye hivi sasa ni mtu mzima. Ni nyumba ya kupanga. What? Ndio hivyo, yani wao wanalipa kodi kwa wenye nyumba hiyo vizazi na vizazi. Mwanaume una maneno wewe. Yaani nakumbuka kwenye gari ulinipa mfano wa watu wanaoishi miaka zaidi ya 3 bila kununua nguo mpya. Ukasema kwamba watu wanavaa nguo mpaka wanajaribu kuzishona zinakuwa zinachanika tena. Leo umekuja na stori zako za ukoo mmoja kukaa nyumba moja ya kupanga toka babu mpaka mjukuu. Unafaa kuwa mwandishi wa vitabu wewe. Una stori za kuvutia sana. Hilo ndo shida ya watu ambao mnaotokea kwenye maisha mazuri. Mkiwa mnasimuliwa kuhusu maisha ya watu halisi, basi waga mnakuwa mnadhani kwamba ni hadithi. Labda nikwambie tu, hata mimi mwenyewe nimewahi kuwa kama wewe hivyo. Kabla sija Dar es Salaam, nilikuwa nadhani kwamba dada na kaka wakisha kuwa watu wazima hawawezi kulala chumba kimoja. Nilikuwa nadhani kwamba lazima wazazi wana chumba chao cha mbali kidogo ili kuweza kuruhusu faragha. Nimewahi kudhani kwamba haiwezekani mtu kula matunda tu tena kidogo tu kisha kulala. Mimi kule kijijini kwetu nilikuwa na uwezo wa kula maembe sado nzima na usiku nikilala najisikia njaa. Leo hii mimi nakula matunda kiasi tu tena kwenye kasani kadogo tu. Nikinywa na maji naenda zangu kulala. Leo hii nimeshaona kila aina ya maisha huko kwenye nyumba za kupanga huko. Mengine kusimulia ni jambo la aibu kubwa sana. Achana nayo. Nimeambiwa kwamba umeendesha gari mpaka hapa. Akuendesha kila njoto kijijini kwetu kuna mtu. Nanga alisita kuongea zaidi, alizuga kumtazama mjumbe ambaye alikuwa ameshiba baada ya kumaliza nusu kuku na chapati mbili kubwa sana. Is he your dad? Akimaanisha kama ni babako? No, we just met in a life obstacles. I found myself on his arms, I do. Akamaanisha kwamba hapana, tumekutana kwenye masumbufu ya maisha tu huko. Nilijikuta niko mikononi mwake tu na nina. Nanga alitaka tena kuendelea kujibu lakini alisita alipogundua kwamba alikuwa anaongea lugha ya Kiingereza. Kitu hiki kilimshtua sana Adelina ambaye aliamua kuficha mshtuko wake ndani ya tabasamu lake. Waliongea mambo mengine zaidi kwa nusu saa kisha Adelina alifanya malipo ya kile walichokuwa wamekula kwenye mgahawa huo. Bwana shemeji, nashukuru sana. Nashukuru kwa kujali namna hii. Yaani mimi shemeji yako nimeshiba, na kama kuna chote katika hicho ulichokuwa umemfanyia ndugu yangu hapo kina nihusu, basi hebu naomba sema mapema kabisa, maana ndugu yangu huyo aise hachelewi kabisa kunizima kama moto wa jiko la mchina likipulizwa dubwi inazima. Mjumbe aliongea akimwambia Adelina ambaye aliishia kutabasamu tu baada ya kusikia anaitwa shemeji na mtu ambaye anaonekanika ni mkubwa pengine hata kumzidi baba yake. Adelina aliingiza mkono kwenye mkoba wake akazikamata noti kadhaa shilingi 10,000 na kumpatia mjumbe ambaye alizipokea hakuamini kama ni alikuwa amepewa. Alitanguliza mkono ndani ya suruali yake kuhakikisha kama mfuko ulikuwa haujatoboka, ndipo alipoweka pesa hiyo.
Waliagana na Adelina ambaye alikuwa ndani ya hospitali huku wao wakiwa wanaamua kuchukua bajaji. Walikuwa wamejaa pesa, wasingetaka msongamano wa daladala za Mbagala. Walifika mtaani kwao saa 2 asubuhi. Mjumbe alimtazama sana kijana huyo wakati wakiwa wameachana na kila mtu alikuwa anaenda anapoishi. Alimtazama Nanga mpaka alipokuwa amepotea kabisa kwenye macho yake. Mjumbe alishika njia kwenda huku akiwa ameinama. Akiwa anatembea namna hiyo, alihisi kwamba kuna mtu alikuwa anamfuata nyuma. Aligeuka lakini hakumuona mtu yeyote yule. Alichokifanya ni kukatiza kona kwenye kichochoro kimoja kisha akabana sehemu. Mtu aliyekuwa anamfuata nyuma aliweza kumuona. Alikuwa ni kijana alikuwa amevaa jinsi ya rangi ya kijivu na fulana nyeusi. Kichwani alikuwa na kofia nyeusi pia huku akiwa amefunika sura yake kiasi cha kuweza kumnyima mjumbe kuweza kumuona vizuri. Aisee, imerudi na nusa hela jamani. Ni kalaki tu haka amenipa shemeji yangu tayari asubuhi yote, yani ameshainusa na ananitaka. Mjumbe aliongea kwa anaingiza mkono mfukoni kutazama kama bado ipo hiyo pesa. Ilikuwepo, na yule mtu aligeuza kona kurudi upande huu alikokuwepo mjumbe. Wakati akiwa anataka kupitiliza eneo hilo, mtu huyo ghafla machara alimcheza kama kuna mtu alikuwepo kwenye hiyo kona. Alitazama kulia na kushoto kisha akafunua shati lake kidogo na kutoa bastora. Mjumbe macho yake hakuamini wakati kijana huyo akiwa anakuja upande wake akiwa ameshika bastora hiyo kwa mtindo wa kuifunika chini. Bahati mbaya sana kwa mjumbe, kwenye kichochoro hicho asubuhi hiyo hakupita mtu yoyote yule. Jamaa alizidi kusogea akiwa na bastola yake, macho yake aliyainua vizuri tayari kwa ajili ya lolote lile. Akiwa amebakiza hatua mbili tu kufika kwenye kona hiyo, ilisikika sauti ya mtu na kumfanya kijana kugeuka kwa kasi sana. Nipo hapa. Mtu alizungumza huku akiwa ametizamana na mdomo wa bastola hiyo. Mtu huyo alikuwa ni Nanga na hakuonekana kuwa na hofu hata kidogo licha ya kunyosha bastola. Mjumbe alitoa kichwa chake kidogo kuchungulia. Alimuona Nanga akiwa yuko chini ya ulinzi wa vijana wawili ambao walikuwa wamemshikia bastola zao. Da, aisenlisi tu hawa lazima watakuwa ni maafisa wenzake yani. Sijui amefanya nini kijana wangu. Da, aise atanisamee tu sisi kujitokeza hapa. Kuna chuma na chuma kina tabia ya kufuata watu waoga kama sisi. Mjumbe aliongea kimoyomoyo akiwa anachungulia namna jinsi kuona watu hao watamfanya nini Nanga. Tukiacha varangati la Nanga twende kwa Inspector Tiba. Akiwa na Sikitu walikuwa wako ndani ya gari wakitoka nyumbani kwa askari mwenzao ambaye alikuwa amefukuzwa kazi, Bwana Lutiko Kitonga. Kila mmoja alikuwa ameoga na kubadilisha nguo walizokuwa nazo kwenye gari. Walishapata kifungua kinywa, hivyo hakuna ambaye alikuwa na tumbo legevu ndani ya gari hiyo. Usiku ulikuwa unaongea nini na Kitonga? Afande Sikitu aliuliza baada ya kuona foleni ndefu kidogo, hivyo wazungumze kidogo ili kuisogeza. Nimwambie kuhusu jambo ambalo mimi na timu yangu tumeamua kulifanya. Na alikuwa na mawazo yake pia. Bila shaka alikusii sana uachane kabisa na hii kazi. Naam, upo sahihi. Kila mtu anaogopa kupambana na huo mtandao. Na kinachoogopesha ni hao wauaji ambao wanaowatumia kuwa watu wanaofuatilia. Unajua kitu kimoja kuhusu janga hili, linapokuwa limetokea basi jeshi la polisi linatakiwa kuwa pamoja. Mnatakiwa kupambana na hawa watu kwa nguvu zote, kwa sababu leo wamechukua viungo vya Juma, kesho wanachukua vya Ali. Itakapofika kesho kutwa watachukua vya kwako hapo, halafu watachukua na vya kwangu. Hivyo hatutaki kabisa kuweza kuogopa ogopa. Tukiendelea kuogopa tu mtandao wao utakuwa ni mkubwa sana. Itafika muda sasa wao watakuwa wanasikilizwa kuliko jeshi la polisi. Mimi nitajaribu mpaka pumzi yangu ya mwisho, hakuna mtu ambaye ataweza kunizuia kwenye hilo. Walishafika ofisini kwao. Afande Sikitu alipeleka gari mpaka eneo la maegesho. Walisubiri kwa dakika 3 na ndipo wakashuka. Walitembea kwa mwendo haraka haraka kwenda ndani. Waliingia kwenye ofisi yao iliyokuwa imejaa askari wapelelezi ambao wote walikuwa busy kuendelea na kazi zao za kila siku. Nilipata faili la Jackson Muleka. Kuna taarifa muhimu sana nilikuwa nataka tuzungumze mimi na wewe. Afande Kidusi aliongea akiwa anaongoza njia kutoka nje ya chumba hicho kikubwa na kilichojaa watu waliokuwa wako busy sana. Walitembea kufuata korido hiyo ndefu na pana ambayo ilikuwa ni ya ghorofa ya 3 katika jengo hilo. Walisogea pembeni kabisa karibu na ulipo uwazi ambao ulikuwa umezibwa na kioo kizito cha aliyekuwa ndani kuona nje na aliyekuwa nje kushindwa kuona ndani. Walipokuwa wamefika hapo, Afande Kidusi alitoa simu yake kubwa mfukoni. Aliunganisha na bluetooth zake kisha akawa amefungua fungua mafaili yake mpaka alipokuwa amepata alichokuwa anataka kukiona. Ilikuwa ni video yenye kiza kitupu, lakini sauti ya aliyekuwa anazungumza ilikuwa inasikika vizuri sana. Alimpatia video ile Inspector Tiba aisikilize, na yeye Yeye kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa kwenye video hiyo. Nipo kwenye dakika za mwisho kabisa za maisha yangu. Ni huzuni kubwa kwangu na kwa jeshi la polisi kushindwa kabisa kushindana na hawa watu kwa mara nyingine. Nipo mbele yao na hiki ambacho ninachokiongea hapa wanakisikia kabisa. Jeshi la polisi naomba lisiache kupambana na hawa watu, na huu wanaofanya ni ukatili mkubwa sana. Kama nitakufa basi nimekufa nikipambana na viumbe wa ajabu ambao wapo kwenye miili ya wanadamu. Na hakumaliza kuongea, sauti ya risasi mbili zilisikika, sauti ya simu ikidondoka chini ikasikika, na kwa mbali alisikia akiwa na koroma. Alisikitika na ilitisha sana. Watu walionekana kuwa ni wakatili na wenye roho mbaya kweli kweli. Waliua kila askari ambaye alikuwa anajaribu kuwafuatilia kwa karibu. Hivi sasa itakuwa ni zamu yangu na taarifa wanazo kwamba nawafuatilia. Hivyo nitako. Alikatishwa kuongea na mwito wa message kwenye simu yake. Alifungua message hiyo, ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mpwa wake, kijana aliyeitwa Nicola Robertson Tiba. Jina la mbele la kijana huyo lilikuwa ni Tiba kwa sababu aliyemlea ndiye huyu huyu aliyekuwa ameishika simu kusoma ujumbe wake. Ujumbe ulimwambia mjomba anatakiwa kufika nyumbani kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Inspekta Tiba alikuwa ni mpelelezi wa siku nyingi. Alipotumia ujumbe huo moja kwa moja alitambua kwamba aliyetuma ujumbe huo hakuwa kijana wake. Saa mkononi ilimuonesha kwamba ilikuwa ni saa 5:13 asubuhi. Kuna tatizo limemkuta mpwa wangu. Iambie timu tunaondoka sasa hivi. Inspekta Tiba alimrudishia simu afande Kidusi kisha akatoka akitembea haraka haraka. Taarifa zilisambaa kwa watu wote wa timu ambayo ilikuwa tayari kupambana na mtandao huo wa kutisha. Ndani ya dakika 5 tu tayari walikuwa wako ndani ya lifti watu 6 waliokuwa wametoka wako tayari kabisa kwenda huko. Waliingia kwenye gari moja na dereva alikuwa ni Afande Sikitu. Alikanyaga mafuta haraka sana kwa eneo la Mikocheni B alipokuwa anaishi kijana huyo. Inspekta Tiba alikuwa kimya ndani ya gari akiwa anawaza nini kitakuwa kimemkuta mpwa wake. Mtoto wa marehemu dada yake ambaye amekuwa akimlea toka alipokuwa na miaka 3 baada ya kifo cha wazazi wake wote wawili. Gari mpaka linafika nje ya geti la nyumba hiyo, Inspekta Tiba alikuwa hajatambua chochote kile. Alishtuka baada ya kusikia mlango wa gari ukiwa unafunguliwa na haraka askari wenzake walishuka. Alitupa macho kwenye geti la nyumba hiyo, alishangaa kuona askari polisi wakiwa wamejaa eneo hilo na aliweka kizuizi kwa ndani kuna tukio la mauaji lilikuwa limetendeka. Miguu ilimwisha nguvu Inspekta Tiba. Kama ambavyo yeye alikuwa ameanza kazi, basi na wao walikuwa wameanza kazi. Na hivyo ndivyo walivyoamua kumkaribisha Inspekta Tiba mchezoni. Swali ni je, Inspekta Tiba ataweza kuwa na nguvu ya kuendelea kupambana na watu hawa? Ni wakina nani hawa watu wanaotoka kwenye mtandao wa kutisha kweli kweli? Nanga baada ya kuwekwa chini ya ulinzi na vijana wale wawili, nini ambacho kingemkuta? Naendelea kufuatilia msikilizaji, ndio kwanza tunaianza sehemu hii ya 3 ya msimu wa kwanza wa simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Tunaendelea. Mwili wa kijana huyo ulikuwa uko chini umefunikwa kwa rangi ya samawati iliyokuwa imechafuka damu. Inspekta Tiba aliburuza miguu yake taratibu kusogea kwenye mwili huo akiwa bado haamini kama kifo cha kijana wake huyo kilitokea siku chache tu toka alipoanza kazi ya kupambana na MKVVB. Alifunua shuka hilo taratibu, ilitaka moyo kuweza kutazama mwili wa kijana huyo. Macho yalikuwa yamenyofolewa, usoni alikuwa anatisha mno. Alifunua mwili wote na hapo ndipo alipoweza kugundua kwamba watu walikuwa wamechukua viungo vingi sana vilivyokuwa viko eneo la tumboni kwa kijana huyo. Alimgeuza ili kumtazama mgongoni, aligundua moyo wa kijana huyo ulikuwa umetolewa kupitia upande huo wa nyuma ya mwili. Vile tu alivyokuwa na roho ngumu sana ya kuweza kutazama mwili wa kijana huyo hata ukiwa kwenye hali mbaya sana namna hiyo. Kutokana na juhudi kubwa ulionyesha kwenye kunitunza na kunilea toka nikiwa mdogo, na mimi nikiwa mkubwa na mwenye kuweza kumudu majukumu yangu, nitajitahidi sana nilee japo mtoto mmoja tu kwa moyo wangu wote. Nimegundua kwamba kuna ndugu ambao wanaweza kukupa upendo wa wazazi hasa pale unapokuwa ameondoka duniani. Asante sana kwa kunionyesha upande wa binadamu ambao Mwenyezi Mungu aliuumba na kuweka ndani yake. Umenifundisha kutenda wema kama ubaya hujawahi kukutana nao. Kama kuna dhambi unazo, siku ya mwisho nitaomba dhambi zako ziwekwe kwenye adhabu yangu mimi na wewe ukaione pepo. Licha ya maandiko yanasema kila mtu atabeba mzigo wake wenyewe.
Mimi nitaomba kubeba mzigo wako kama wewe ulivyobeba mzigo wangu wakati ambao tulikuwa tuko hapa duniani. Inspekta Tiba alikumbuka maneno ya mpwa wake huyo. Hiyo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto huyo akitimiza miaka 16. Leo alikuwa na mwili wake ambao ulishapoteza viungo kadhaa vilivyotolewa na watu ambao walikuwa na ugomvi na mjomba wake. Inspekta Tiba alijisikia vibaya na alikuwa amepata maumivu makali sana ya moyoni kwake. Familia yake ilikuwa mbali sana ambako alikuwa na uhakika kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuifikia. Watu hao walimgusa kwenye mfupa kabisa kwenye jambo hili la kuchukua uhai wa mpwa wake. Afande Sikitu ambaye aliutambua ukaribu wa Inspekta Tiba na mtoto huyo alimsikitikia sana. Alitambua kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwake. Alirudi ndani ya gari na kumsubiri. Mwili wa bwana mdogo huyo uliwekwa kwenye mfuko maalum wa kuhifadhia maiti. Waliubeba madaktari na kuondoka nao kwa uchunguzi zaidi. Inspekta Tiba alitoka nje ya nyumba hiyo akiwa amechoka sana. Pole sana afande, alisema Sikitu akiwa anamwambia Inspekta Tiba huku akikwepesha macho yake asiweze kabisa kukutanisha uso na mtu huyo ambaye alionekanika kuwa na maumivu makali sana ndani ya mwili wake. Inspekta Tiba alitabasamu kisha akaingia ndani ya gari pamoja na timu yake. Wakaondoka hilo eneo ndani ya gari hilo wakiwa hapo kimya kabisa. Walirudi makao makuu na kila mtu aliendelea na shughuli yake isipokuwa tu Inspekta Tiba ambaye alikusanya vitu vyake na kutoka ndani ya ofisi hiyo. Alisaini kwenye kitabu cha kazini na kuaga anakwenda msibani. Tayari taarifa zilikuwa zimeshaanza kusambaa juu ya kifo cha mtoto huyo. Vipi, unaona tukifanikiwa kwenye hii kazi? Afande Sikitu alimuuliza Inspekta Tiba wakati akiwa anashuka ngazi kuondoka ndani ya makao makuu ya jeshi la polisi. Tutafanikiwa, ila tunatakiwa kuweza kufanya hii kazi tukiwa tuko nje ya jeshi la polisi. Sijakuelewa, unataka kumaanisha nini? Namaanisha kama tunataka kuifanya hii kazi serious na tufanikiwe, tunatakiwa kuifanya hii kazi tukiwa tuko nje ya jeshi la polisi. Hii kazi haimfai mtu ambaye ni wa jeshi la polisi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu hao wanaonekanika kuwa na watu wengi zaidi ndani ya jeshi la polisi. Hivyo tukiendelea kuifanya hii kazi tukiwa tuko ndani ya jeshi la polisi ni kutafuta maumivu ambayo hatutaweza kabisa kuyabeba kwenye vifua vyetu. Sasa utafanya nini? Kila kitu tutakiona. Kwa sasa hivi acha niende, nitakapokuwa tayari nitakwambia kila kitu. Inspekta Tiba aliingia ndani ya gari yake. Ndani ya gari alishtuka sana kukutana na boksi dogo ambalo lilikuwa liko ndani ya mfuko likiwa na karatasi ambayo iliyokuwa ina maelezo ndani yake. Salamu za pole na lambilambi kutoka kwa MK-VVB. Tunakupa pole sana. Ndani ya boksi hilo ni malipo ya viungo tulivyochukua kwenye mwili wa mpwa wako. Ukawe na moyo wa uvumilivu wakati huu wa msiba huu mzito sana kwako. Huo ulikuwa ni ujumbe uliokuwa umeandikwa juu ya karatasi hiyo. Inspekta Tiba alijiona alikuwa yuko sahihi kabisa alipomwambia Afande Sikitu. Ndani ya jeshi la polisi kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanaunga mkono watu hao. Hivyo sio salama kwa yeye kuweza kuendelea kuvaa sare za jeshi la polisi huku akiwa anapambana na watu hao. Aliweka pembeni mfuko huo na kuwasha gari akaondoka. Safari ya kurudi nyumbani ilianza. Alifika nyumbani na watu wengi sana walifika baada ya kupata taarifa za msiba huo. Vyombo vya habari vilifika, vilitaka taarifa za kifo cha kijana huyo, lakini Inspekta Tiba alizuia. Hakutaka vyombo vya habari vipate taarifa zaidi ya ile ambayo ilikuwa imetolewa na jeshi la polisi. Mmoja wa watu ambao walikuwa wamefika msibani huko alikuwa ni profesa wa chuo kikuu Dar es Salaam ambacho alikuwa anasoma kijana huyo. Profesa George Peter Mazinge alifika nyumbani kwa askari huyo majira ya saa 3 usiku akiwa amevaa suti yake nyeusi safi, na alikuwa na mlinzi wake mmoja ambaye alikuwa amevaa suti kama alivyokuwa amevaa yeye. Ujio wa mtu huyo mwenye heshima kubwa ndani na nje ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ulimtoa ndani Inspekta Tiba. Walipeana mikono ya salamu kisha walivuta kiti na kukaa mahali pa peke yao. Profesa George Peter Mazinge alimwambia mlinzi wake asogee mbali kidogo, maana wana maongezi yenye kuwahusu wao wawili pekee. Mlinzi alitoa ishara ya heshima na kusogea mita 20 kutoka hapo. Inspekta Tiba alimtazama mzee huyo na kumshangaa, kwani ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana naye. Majina yangu matatu ni maarufu sana, lakini nina jina jingine maarufu sana na watu hawajui kama ni la kwangu. Pole sana na msiba huu ndugu yangu. Profesa Mazinge aliongea huku akivua miani yake. Alikunja na kuiweka mfukoni mwa koti la suti. Nimeshapoa, poleni na nyie kwa sababu kijana wangu alikuwa ni kijana wenu pia. Naam, uko sahihi. Kijana wako alikuwa ni kijana wangu pia. Mimi ni mmoja ya watu ambao tunaogopa sana watu wa kimya.
Mtu ambaye anatumia zaidi masikio na macho kuliko mdomo na masikio. Nilipokuwa nimeanza kumfundisha huyu kijana kwa mara ya kwanza, niligundua kabisa anaweza kufumba kinywa chake kwa zaidi ya masaa 6, tena akiwepo katikati ya watu wanaopiga soga. Niliingiwa na wasiwasi, kwa nini awe na uwezo mkubwa namna hiyo? Nilimwomba siku moja kukaa naye. Hata kwenye maongezi yetu bado alinithibitishia kwamba mimi nilikuwa naweza kuongea maneno mengi zaidi yake. Kupitia maneno machache ambayo kama nisimulia, nilipata kukujua wewe na nilipata kumjua yeye pia. Leo wakati napata taarifa za kifo chake, nilikuwa niko njiani naelekea nchini Kenya. Nikaona sio vizuri kama nitaliacha hili nchini kwangu. Wacha nije niongee na wewe kuhusu hili jambo. Profesa Mazinga alitoa simu yake na kumuonesha picha Inspector Tiba. Ilikuwa ni picha ya mwanaume mmoja mnene na mwenye ndevu nyingi sana. Alikuwa amevaa koti jeupe na miwani yake. Kwenye macho ya Inspector Tiba, mtu huyo alikuwa ni mgeni kabisa. Huyu ni nani na kwa nini anaonyesha picha yake? Shh, mpo wako. Nilivyomuonesha picha ya wazazi wake, alinitazama usoni kisha akatikisa kichwa na kuonyesha kutabasamu. Na kukumbusha tena matumizi sahihi ya macho na masikio. Ukitumia macho na mdomo unakuwa unakosea kwa kiasi fulani. Profesa Mazinga alimwambia Inspector Tiba ambaye alitikisa kichwa chake huku akitabasamu. Sasa alionyesha ishara ya kumpa nafasi profesa huyo kujieleza bila kufungua mdomo wake. Huyu ni daktari, huyu ni mtu mwenye uwezo wa juu sana kwenye kazi ya kutoa viungo ndani ya mwili wa binadamu, kuvihifadhi na kuvipandikiza ndani ya mwili wa mtu mwingine. Kwa nchi zote zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuweza kuutoa moyo wa mtu na ukawa salama kuupandikiza kwenye mwili wa mtu mwingine. What? Anaitwa nani? Anakaa wapi? Yupo wapi? Na kwa nini anafanya hivyo? Inspector Tiba aliuliza maswali mfululizo, akasahau matumizi sahihi ya macho na masikio. Profesa George Peter Mazinga alisimama baada ya kuona askari huyo anaenda hatua 10 sahihi kisha hatua 8 za hovyo. Tutazungumza wakati mwingine. Ulichokiona au kukisikia kibaki kwa siri yako. Profesa Mazinge alivaa miwani yake. Inspector Tiba alisimama haraka haraka na kutaka kumgusa profesa huyo, lakini alizuiliwa na mlinzi wa mzee huyo. Profesa George Peter Mazinga aliondoka akiwa amemwachia kazi ya kufanya Inspector Tiba. Alitakiwa kujifunza matumizi sahihi ya macho na masikio na kuachana kabisa na matumizi ya macho na mdomo. Tutoke hapo msikilizaji, tuende upande mwingine. Naomba mnisikilize watu wa hapa, namna navyowajua waoga sana kuona bastora. Naomba mzifiche, mimi na nyie tutazungumza, tunataelewana vizuri. Nanga aliongea kwa lugha ya Kinyakyusa na cha ndani kabisa kiasi kwamba mjumbe hakuambulia hata neno moja. Watu wale walimuelewa na hapo hapo walishusha bastora zao na kuzificha kwenye viuno vyao. Nanga alioneshwa njia naye alifuata. Walimpeleka mpaka kwenye gari aina ya Noah ya rangi nyeusi. Nanga aliingia huko na kukaa. Watu wale wawili walifunga mlango na kubaki nje. Mjumbe yoyote alikuwa anashuhudia kwa macho yake. Leo sasa ndio aliamini kweli kweli kuwa Nanga alikuwa ni mtu kutoka kwenye system. Kwa yale aliyokuwa ameona na maneno aliyokuwa ameyasikia Nanga akiyatamka mbele za watu wale, wakati moja kwa moja alijua Nanga ni mtu kutoka kwenye mfumo. Akiwa anatizama kwa umakini sana kwenye hiyo gari, mara ghafla alishtuka sana baada ya mkono kumgusa mgongoni. Alinyosha mikono juu na kumfanya mtu aliyekuwa amemgusa eneo hilo kucheka sana. Kicheko hicho alikifahamu kwa miaka mingi sana. Ni kicheko cha mtu ambaye amekuwa upande wake kwenye hali ngumu zote za maisha yake. Aligeuka mtazama wakati akiwa anacheka mwanamke huyo. Umenishtua sana ise. Unajua toka jana usiku nafuatiliwa na maafisa usalama. Nikajua wameshanipata. Mjumbe aliongea kwa sauti ya chini huku akikutanisha mikono yake na kumtizama usoni mkewe. Hizi habari za usalama wa taifa ni habari ambazo anazo siku nyingi sana. Kuna kipindi kwenye ujana wake alishajifanya afisa wa usalama wa taifa na kujivishavisha visuti hapo, lakini mwisho watu walimshtukia na kumshushia kipigo kikali sana. Watoto hawajaenda shule leo, hawana pesa ya viatu. Wewe upo tu kuna zulazula tuna yule chokola mwenza. Alitaka kumalizia sentensi hiyo, lakini kofi kali sana la mumewe likatua kwenye uso wake na kumpa nafasi ya kuziona nyota wakati huo asubuhi. Yule ni kiongozi wangu na ni kiongozi wa wanambagala wote. Yeye ndiye aliyehakikisha kwamba nyie mnalala na kuamka salama mkiwa na vibuli vyenu hivyo. Lakini mume wangu, haya, sema hiyo pesa ya viatu vya watoto ni kiasi gani? Mjumbe alitoa kibunda cha pesa alizopewa na Adelina na kumshangaza mkewe. Toka wamejuana wakiwa vijana wadogo, leo hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kumwona mume wake akiwa na noti safi namna ile. Noti za shilingi 10,000 10,000 zilikuwa zimenyoka.
nyembamba kama wembe wa shilingi 100. Noti zilimziba mdomo moyo na kumfanya na yeye kuamini sasa kwamba Nanga alikuwa ni afisa usalama. Mume wa wewe, hebu sema haraka pesa ya watoto ya viatu ni kiasi gani? Mjumbe alizidisha mbwembwe na sauti ya juu mpaka watu wakamtizama. Akarudisha pesa hizo kwenye mfuko wa kushoto, akatoa zilizo kwenye mfuko wa upande wa kulia. Mume wangu, mshahara umetoka kumbe, mbona sasa ukuniambia mkeo nioge ndo nije huko sokoni? Mshahara gani? Wewe si umesema kwamba sini machokora? Kuna chokora analipwa? Mume wangu, usiwe mtu wa hivyo bwana. Mdomoni nimejaa mate, ulimi ukateleza. Hebu nitolee maneno yako hapa. Sema pesa ya watoto ya shule na sare zao na kila kitu. Sema. Tutazungumza nyumbani mume wangu. Kiongozi wako yule anakuja. Mjumbe aliongea kauli ambayo ilimfanya haraka sana mjumbe achomoe kiasi na kumshikisha mkewe. Baada ya hapo aligeuka na kumwahi Nanga ambaye alikuwa anakuja kwa mwendo wa kobe. Ah, kiongozi, nikajua kwamba utakuwa umelala. Hebu subiri. Yule mwenye nyumba atakuwa anadai kiasi gani? Mwenye nyumba pale ni milioni 1, lakini kwa kuwa unafanya kazi kubwa ya kulinda amani na mali zetu, basi tutampa 500,000 pekee. Alafu wewe mzee, cheshi sana wewe. Ah, ni kawaida mtu anapokuwa yuko mbele ya bosi wake lazima awe anachangamka kama hivi. Sawa, basi nitaongea naye, nitamlipa hiyo pesa kwa awamu 3. Yaani 200,000 mwisho 100,000. Wala hakuna tatizo, kikubwa tu ni kwamba hiyo pesa ipitie kwangu. Usijali mzee wangu. Naelewa kabisa kwamba kuna pande lako la juu la maana hapo. Alafu kiongozi, namniambie. Mjumbe alikuwa anataka kuongea kuhusu ile tukio lakini alisita tena na kupotezea tu kwa kuongea jambo jingine. Jina langu naitwa Bakari Hangara Mbweza. Ila kwa kuwa mimi ni mtu wa Tanga, unaweza kuniita tu Bakai. Nimeona leo tufahamiane tu kwa majina, maana ni muda mrefu sana tuko pamoja tu na wewe umekuwa ukinifahamu mimi kama mjumbe wako tu. Mjumbe Bakai alijitambulisha leo baada ya kuamini hisia zake zilikuwa sahihi kabisa kumuhisi mtu huyo kwamba ni mtu wa usalama. Mimi sikufahamu wewe kama mjumbe, mimi nakufahamu wewe kama baba. Ndani ya jiji hili la sijui sijui, wewe ndiye baba, mama, kaka, ndugu na kila kitu kwenye maisha yangu mimi. Katikati ya mzaha na utani wako mwingi umejikuta ukiniokoa na mateso makubwa sana ambayo ningepitia kwenye maisha ya ugenini na jiji la Dar es Salaam. Wewe ni babangu. Mjumbe hakuamini kile ambacho masikio yake alikuwa anakisikia. Leo aliitwa baba na afisa usalama wa mchongo. Kwake hii ilikuwa ni zaidi ya heshima. Machozi ya furaha yalishuka kwenye mashavu yake. Nanga alitabasamu na kuondoka, akamwacha mzee huyo mwenye vituko vingi sana. Sasa mjumbe Bakai, mtaa huo ulikuwa na kesi ya kujibu dhidi yake. Kwa nini hawakumwambia kama ana mtoto na mtoto huyo ni afisa wa usalama wa mchongo? Tuseme sawa msikilizaji. Je, tuendelee kufuatilia mambo yaliendaje hapa. Hii ni usiku wa malipo msikilizaji. Sawa. Unaambiwa kwamba haya kishika hivi akiwezi kukata. Hapana, mara ya mwisho uliniambia hivyo hivyo na nilipokuwa nimeshika tu nusu kiondoke na vidole vyangu viwili. Hata leo nikishika ni lazima tu mambo yatakuwa hivyo hivyo. Sihitaji kabisa kuwa kilema. Naomba unifundishe kutumia silaha nyingine. Ukitaka kuwa mtengeneza sumu, unatakiwa kuwa na roho mbaya. Roho ngumu ambayo kila mmoja akisikia hiyo ndo roho yako basi anaogopa kwa namna ambavyo atajua jinsi ulivyo sio mtu wa kawaida. Hivyo hivyo ukitaka kuwa kama nilivyo mimi, unatakiwa kuwa na roho ngumu. Unatakiwa kuvumilia maumivu mengi sana. Wakati naanza kukufundisha nilikwambia kabisa chagua kitu kimoja, nikufundishe kuua au kupiga mwili. Ulichagua ulichokiona bora kwa kuwa ulikianza basi huna budi kukimaliza. Haya, shika hivi, 1, 2, 3, unakiachia. Kijana alikubali kushika nyota hiyo ambayo ilikuwa na makali kwenye pande 7 kati ya 9 ilizo nazo. Alishika vizuri, lakini alipoitupa ilimchana tena. Aliuma meno na kuomba kutupa tena. Huo ulikuwa ni mwanzo wa mazoezi yake ya silaha hatari sana za kufanya mauaji. Taratibu alienda na nyota hiyo mpaka aliweza kuitupa, ikawa na uwezo wa kupenya kwenye mti mkavu. Haikuwa ni rahisi, ila aliweza kutumia panga moja, mapanga mawili, namna ya kuzunguka na kutengeneza kibumba mpaka mpinzani anashinda kukiona. Mapigo ya hatari kwenye kifua cha mtu.
kuvunja mbavu na mifupa migumu kwenye mwili wa mtu, kuvunja koromeo na uti wa mgongo, namna ya kuweza kukaa ndani ya maji kwa muda mrefu bila kupoteza fahamu. Ilifika muda walikuwa wakianza kupigana na mwalimu wake, basi lilikuwa ni pambano bora sana kuweza kulitazama. Sanaa halisi ya mapigano ilikuwa inachezwa katikati ya poli alipokuwa anapata mafunzo hayo. Nimekufunza jambo hili kwa sababu ya familia yako, ni watu ambao hawana chochote kile. Ila nilipokuwa nimepatwa na matatizo walikuwa ni wa kwanza kuweza kunisaidia. Muhogo waliokula wao wakanigawia na mimi. Kisavu walichokuwa wamepakua kwa ajili yako wewe wakanipa na mimi. Hata kipande cha parachichi ambacho wangeweza kukupa wewe na mimi pia nilipata. Hivyo hili nililolifanya ni kurejesha kwao. Japo najua kwamba wema uwaga haulipwi, hivyo kwa wewe usitafute namna ya kuweza kunilipa. Nenda ukaishi na ufundi huu. Ipo siku hiki nilichokupatia kitakuja kuwa ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Mwalimu wa sanaa mapigano alimwambia mwanafunzi wake siku ya mwisho ya mafunzo yao. Hakumpatia silaha yoyote kijana huyo licha ya kumpa mafunzo ya matumizi ya silaha hizo. Mwalimu aliondoka na silaha zake zote, ila mbinu na uwezo mkubwa aliuhifadhi ndani ya mwili wa mwanafunzi wake. Mwanafunzi huyo alikuwa ni Nanga, na usiku alikuwa yuko juu ya kitanda chake akikumbuka mengi yaliyotokea porini huko alikofunzwa sanaa ya mapigano. Hii ilikuwa ni siri kubwa zaidi ndani ya moyo wake. Hata wazazi wake hawakufahamu kama Nanga alikuwa na mwili ambao una uwezo mkubwa sana kwenye sanaa ya mapigano. Usiku wa leo alikumbuka sana namna ya kutupa kiwembe nyota kilivyokuwa kinamuumiza. Alisha kutabasamu. Miaka mingi ilikuwa imepita toka muda wa maumivu hayo yalipokuwa yametokea, na sasa alikuwa yuko jijini Dar es Salaam akiendelea kutafuta maisha. Kuja kwake Dar es Salaam kulitokea tu, wala hakujua kwamba atakuja kufanya nini na kwa sababu gani. Saa 10 ilikuwa inakaribia na huo ndo ulikuwa ni muda wake wa kuamka. Aliinuka kitandani na kushuka chini palipokuwa pana nafasi kidogo. Alipiga push-ups 200 ndani ya dakika 10 na hilo lilikuwa ni zoezi lake la kuweka tu mwili sawa. Alitoka na ndoo yake ya maji akaenda kujimwagia, na baada ya hapo alivaa mitumba yake na kuwahi kwenye shughuli za kuuza magazeti. Upande mwingine wa simulizi, ndani ya makao makuu ya mamlaka mapato nchini, kulipokuwa na chumba cha mikutano, sauti ya kamishna mkuu wa TRA ilikuwa inasikika akifoka na wale aliokuwa anazungumza nao. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna kikao kizito kinaendelea. Kikao hicho kilihusu hesabu zenye kutia shaka zilizokuwa zimefanywa na mmoja kati ya wakaguzi wa kanda maalum Dar es Salaam. Kutoka kwenye kiwanda cha rangi cha Tupege kulionekanika kuingia kwa pesa nyingi ambayo ilikuwa inatiliwa shaka na mkaguzi mmoja kati yao. Kiwanda hakiwezi kuingiza hizi pesa zote ndani ya mwezi mmoja, hata kama mauzo ya bidhaa yanaonekana. Bado hapa kuna jambo ambalo limejificha nyuma pazia. Hatutakiwi kabisa kuwa wazembe namna hii. Hapa tumepigwa chenga ya mwili. Lakini kiongozi wenye kiwanda ni mmoja kati ya walipa kodi wazuri sana. Kwenye hiyo pesa yote walioingiza kodi ipo na wameshaifikisha kwenye akaunti zetu kwa wakati. Tunataka nini kingine? Sitaki majibu rahisi kwenye masuala magumu. Nataka ufanyike uchunguzi hapa tuweze kujua kuna nini nyuma ya pazia. Kuna chenga tunapigwa hapa. Huwezi kabisa kuwa na kiwanda kama hiki alafu ukaingiza mauzo kama haya. Lakini hii haitaleta afya nzuri kabisa kwa uhusiano uliopo kati yetu sisi na wateja wetu wakubwa. Wataanza kuhisi kwamba tunachunguza biashara zao. Nisikilize, ninachotaka zichunguzwe hapo ni hesabu na sio biashara ya mtu. Sijawapa ruhusa ya kuweza kuchunguza biashara ya mtu. Mkurugenzi mkuu wa TRA alijifanya kuwa mkali sana mbele ya wakaguzi wa hesabu ambao kiukweli hakuna kosa lao lilipo. Baada ya kikao cha zaidi ya masaa 4, mkurugenzi huyo alitoka kwenye chumba hicho huku akitafuta jina kwenye simu yake. Jina Marcus Wengi lilikuja juu kwenye simu yake. Alisubiri mpaka alipokuwa ameingia kwenye gari lake ndipo alipoipiga simu hiyo. Simu ilipokelewa ilipoita mara mbili tu, na sauti ya mtu akiuliza kama kuna kitu kilifanyika ilisikika. Tayari kila kitu. Nimewachimba mkwala mzito sana. Na uhakika kwamba hakuna sehemu ambayo mlikuwa mmekosea, hivyo hakuna mashaka watakuja na majibu yale yale. Mkurugenzi huyo aliongea akiwa anapunguza tai yake ambayo ilikuwa imemkaba sana shingoni. Sawa, sisi tunakuamini sana na ndio maana tunafanya kazi na wewe. Mzigo wako tulishaweka kwenye akaunti yako. Sijawahi kabisa kuwa na wasiwasi na wewe kiongozi wangu. Wewe umenyoka. Sauti nzito ya mtu aliyefahamika kwa jina moja tu la Marcus alisikia akicheka sana, kisha simu ilikatwa. Kamishina huyo alishusha pumzi.
Aliweka miwani yake sawa na sasa kidole chake kilikuwa kinafanya kazi ya kutafuta namba ya fundi. Pesa ilishaingia, nyumba mpya ilikuwa inatakiwa kusimama haraka sana. Unaona bana. Upande mwingine wa simulizi, tajiri umefika. Hapa utapita pale hivi kuingia ndani. Ukishaingia ndani kila kitu utaelekezwa na wahudumu. Japo nimekutoa mbali sana, lakini nashukuru safari hii ilikuwa ni fupi kwa sababu ya hadithi zako nyingi sana. Aisee, ningelikuwa napata wateja kama nyie, ningelikuwa napiga sana safari za Dar to Moro kila siku. Lakini sasa utakuta mteja mnasikiliza mziki muda wote, yani hakuna kilichochangamka humo ndani. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana na umenilipa vizuri sana tajiri yangu. Haujawa na maneno maneno. Aisee, unatakiwa kuwa na ngozi nyeupe kabisa, hauna uswahili swahili tu wa kwetu huko aisee. Mungu akulinde kwenye safari yako Unapenda midege mikubwa hiyo mpaka umestadamu kwa Wadachi yani. Yani huko you know, yani kibao, yani bila kupiga shule aisee lazima utanaswa tu yani. Watu kama sisi acha tukomae tu na bongo yetu. Hiyo ilikuwa ni sauti nzito ya dereva wa taksi mkongwe wa miaka mingi kutoka stendi kuu ya mabasi Morogoro mjini, Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe. Wakati akiwa anaongea na mteja wake ambaye alikuwa amefanikisha kumfikisha ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, mteja wake alishia kutabasamu, jambo ambalo lilimfanya mzee huyo kuendelea kuongea zaidi. Mteja alitoa ombi moja tu la ajabu sana ambalo lilimshangaza sana dereva huyo mkongwe wa kuendesha usafiri wa binafsi. Hakuwahi kabisa kuombwa kitu hicho na mteja wake toka ameanza kufanya kazi ya usafirishaji kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Mapigo ya moyo wake ghafla sana yalibadilika na kuhisi hofu ambayo alikuwa nayo ilimzuia kusikia vizuri. Aligeuka taratibu na kwa uoga mkubwa sana kumtazama mteja wake huyo. Funga gari halafu fumba macho yako kwa dakika 10. Nataka nibadilishe nguo hapa hapa kisha nishuke kwenye gari yako. Sauti ya mteja huyo akimwambia Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe ilimchanganya zaidi wakati akiwaza cha kujibu. Alitupiwa vibunda viwili vya pesa. Jicho kali la mwenye digrii ya uhasibu wa pesa kwa macho ya haraka haraka, vibunda hivyo havikuwa chini ya milioni 2. Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe japo alihofia sana usalama wake, lakini aliamua kufumba macho. Vibunda hivyo vya pesa alivichukua na kuvifutika ndani ya nguo yake ya ndani. Alifumba macho na kuinama. Dereva huyo hakuwa mtu wa kanisani, ila pia hakuwa mtu wa kukiacha kitanda chake pasi na kumwomba Mungu amlinde na akaibariki mihangaiko yake ya siku nzima. Pia hakuwa dereva ambaye alikuwa anawasha gari kabla ya sala Baba Yetu. Akiwa ameinama hapo, alipita na sala hiyo kwa kila sekunde ndani ya dakika hizo 10. Aliogopa sana, lakini pesa alikuwa anazihitaji mno, na ndio maana alikubali kufanya kitendo cha kuhatarisha maisha yake. Dakika akiwa anaona kama zimeenda sana, alihisi kwamba mtu anampapasa shingoni na chuma cha baridi. Alifumbua macho kwa hofu na mtu huyo alikandamiza chuma hicho. Moyo ulilipuka kwa hofu. Alipogeuka alishangaa jamaa alikuwa amemgusa kwa mikono yake tu ya kawaida, ila hofu aliyokuwa nayo ndio ilimsababishia kuwaza labda kilikuwa ni chuma. Alishusha pumzi ndefu na kupunguza hofu ndani yake. Mteja wake alicheka kicheko cha kujilazimisha. Mtu ambaye kanifundisha kuijua pesa aliniambia kwamba pesa inaweza kufanya mambo mengi sana chini ya jua. Aliniambia zaidi ya 98% ya mioyo ya wanadamu wanaweza kununuliwa kwa pesa nyingi ambazo hawajawahi kuwaza kuwa nazo. Kiasi kingi cha pesa ni ngumu sana kukataliwa na mwanadamu mwenye moyo wa nyama. Hapo ulipoinama hapo, ulikuwa tayari kuuza roho yako, lakini sio kukosa hizo pesa ambazo nilizokurushia. Pesa. Nyumbani kwangu naishi peke yangu na sababu kubwa ni pesa. Watoto wawili ambao walizaliwa ndani ya ndoa yangu mimi na mke wangu mimi hawakuwa kwangu. Baada ya muda mrefu mke wangu aliniweka wazi kuwa injinia ambaye nilikuwa nampeleka kwenye eneo la kazi wakati ambao alikuwa amekuja mjini Morogoro kujenga barabara, alikuwa ni baba wa mtoto wa kwanza. Na binamu yake ambaye alikuwa anaishi Marekani alikuwa ni baba wa mtoto wa pili. Pesa za watu hao wawili iliweza kuingiza damu isiyokuwa ya kwangu ndani ya ndoa yangu. Mimi dereva taxi. Na simulizi nyingi sana kuhusu pesa na maisha ya watu. Niseme tu dunia ilipofikia sasa hivi, watu wengi wamesahau kabisa kuishi maisha ya kawaida, wanaishi maisha ya utumwa kwa sababu ya pesa. Na ndio maana tukiwaona Wachaga wakiwa wanarudi makwao mwishoni mwa mwaka, tunaona kabisa ni kama watu ambao wanachezea pesa. Lakini sio kweli, ni watu ambao wanakumbuka kuishi. Maisha gani ambayo tunaishi hatukutani na tunaowapenda zaidi kwa miaka na miaka.
Mimi nawashangaa watu ambao wanasema kwamba watu siku hizi hawalii msibani. Watalia machozi wanayatoa wapi? Unakuta kijana ulikutana naye tu akiwa mdogo, miaka inaenda hamuonani mpaka siku atakayokuona ukiwepo kwenye jeneza. Hilo chozi anatoa wapi? Msiba wako kwake hauna tofauti na msiba wa watu maarufu anaowafahamu huko duniani. Atasikitika tu, lakini kulia hatakuwa na nguvu hizo kwa sababu ya kutafuta pesa. Wanadamu tumejikuta tunasahau kabisa kuishi, na maisha yetu tumeyashusha thamani sana. Na ikifika saa 2 kamili utafungua mlango nitoke, na wewe utaondoka haraka sana hapa ndani ya uwanja, rudi Morogoro moja kwa moja. Mteja huyo aliongea kwa sauti nzito na kumkatisha dereva huyo kuongea zaidi. Bwana Wazidiwe alikubali kwa kutikisa kichwa chake. Alishajua mtu huyo alikuwa ni mtu wa kazi, kwani jicho lake alikuwa na pazia. Aliweza kuziona bastola mbili kupitia uwazi mdogo wa zipu iliyokuwa imeachwa kwenye begi lake. Kupitia kioo chake cha kutazama nyuma aliweza kumuona mtu huyo akiwa na sura tofauti na ile ambayo aliyokuwa nayo hapo mwanzo alipokuwa anampakia. Macho yake yalihamia kwenye saa na kuziona dakika 6 zilikuwa zimebaki kwa mtu huyo kuweza kutoka ndani ya gari yake. Aliona ni nyingi mno. Ina maana alipokuwa ameniambia kwamba niiname alikuwa anabadilisha sura. I say, dunia wewe, mbona umefika mbali sana? Bwana Wazidiwe aliongea mwenyewe huku akijitahidi kuficha hofu aliyokuwa nayo iliyompelekea kutetemeka kweli. Muda ulifika na haraka sana alishuka na kumfungulia kijana huyo. Kijana alishuka na kumshukuru sana Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe. Alivaa mgongoni begi lake ambalo lilionekanika kutokuwa na vitu vingi. Dereva taxi alijua kabisa kulikuwa na ukaguzi mkali sana kuingia ndani ya uwanja huo. Hivyo matarajio yake ni kuona mtu huyo anagundulika kwamba alikuwa na sura bandia na ndani ya begi lake kulikuwa na silaha. Alisimama hapo kutazama wakati kijana huyo akiwa anakaguliwa. Alishangaa sana kuona akiwa amemaliza ukaguzi na alipita kwenye eneo hilo la kwanza la ukaguzi. Alitamani arudi ndani ya gari lakini moyo ulikataa kabisa, na yeye akaenda mpaka kwenye ukaguzi na kukaguliwa. Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe alikaidi alichokuwa ameambiwa kwamba anatakiwa kuondoka muda tu mtu huyo atakapokuwa ameingia ndani ya uwanja huo wa ndege. Macho yake aliangaza huku na huku lakini hakumuona kijana huyo. Aliangaza angaza huku na huku akashangaa kuguswa begani. Alipogeuka alikutana na mwanaume mrefu, ana sura ya kazi na suti nyeusi aliyokuwa amevalitosha kabisa kumpa taarifa dereva taxi huyo kwamba aliyesimama mbele yake hakuwa raia wa kawaida. Ameelekea wapi Oga? Hebu sema haraka sana. Mtu huyo alimuuliza dereva huyo huku akichomoa bastola lake na kumweka chini ya ulinzi. Bwana Wazidiwe alinyosha mikono juu na kupiga magoti akimwomba mtu huyo asimpige risasi. Wewe usicheze na mimi, simama simama. Dakika 3 zilizopita mlikuwa mko pamoja ndani ya gari lako. Sema haraka kabla hajafika mbali. Okay. Kama ni yule mteja wangu nilikuwa nimebeba basi amesema kwamba anaelekea Amsterdam. Kasema Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe alikatishwa kuongea na taratibu mwili wake ulielekea chini. Kishindo cha mtu mwenye uzito wa kutosha kilisikika baada ya kuanguka mzima mzima. Mtu huyo aliyemshikia bastola dereva huyo alishangaa sana, kwani hakuwa yeye aliyekuwa amefuatua risasi. Je, ni nani aliyekuwa amemkatisha dereva wetu kujitetea? Oga ni nani? Kwa nini mtu huyo hajahofia kutoa bastola yake hadharani na kuleta mtafaruku mkubwa uwanja wa ndege? Endelea kubaki na mimi. Bado tupo katika sehemu ya 3. Nitaendelea kukujuza nini kilichojiri msikilizaji. Sawa eh? Yeah. Iko hivi msikilizaji. Kimekilipita cha nukta kadhaa wakati ambao afisa usalama huyo alikuwa akimtazama mtu aliyemuita Oga akija hapo alipokuwa amesimama pembeni ya Bwana Wazidiwe. Abiria wengine walikimbia eneo hilo baada ya kuona bastola ikiwa imetolewa na afisa huyo. Oga alikuja eneo hilo akionekanika kutokuwa na wasiwasi. Maafisa usalama wa uwanja wa ndege waligawana kazi. Wengi walienda kwenye kuwalinda raia. Ni sita pekee ambao walikuwa wamesogea eneo hilo wakiwa wametoa bastola zao. Oga alipozidi kusogea, afisa usalama huyo alirudi nyuma hatua kadhaa. Oga alisogea chini alipokuwa amelala Bwana Wazidiwe. Mwili wake ulikuwa umekakamaa mfano wa robot iliyokuwa imesimamishwa kufanya kazi kisha ikasukumwa kwenda chini. Ni Oga aliyekuwa amempiga na kete ya kuchezea kamari. Oga alitangulia kuokota kete yake kisha akamgusa shingoni Bwana Wazidiwe. Mwili wake ulijiachia na yeye akarejewa na fahamu zake. Mpaka hapo ilitosha kutoa maelezo kwa maafisa wa usalama Oga alikuwa ni mtu wa aina gani. Umbali aliosimama na kuitupa kete ile kwa nguvu ya kutosha na usahihi na kuipata shingo ya Bwana Wazidiwe kisha kumzindua mtu huyo bila wasiwasi. Kila mmoja aliyekuwa hapo alitambua Oga hakuwa mtu mwenye uwezo wa kuutazama kwa jicho la mlevi. Oga alitazama kete yake kisha akamtazama afisa usalama aliyekuwa mbele yake.
Aliachia tabasamu nyuma ya sura hiyo bandia. Alitupa kete hiyo ikawa inazunguka kwa kasi kubwa sana kuelekea alipo afisa usalama huyo. Kwa kasi afisa huyo alirudisha bastola yake kiunoni kisha akashuka chini kutazama kete hiyo kwa umakini sana. Kete nyeupe yenye vidoti vyeupe kila upande, kulikuwa kuna idadi tofauti tofauti ya doti hizo. Kasi ilizidi kupungua na mwisho aliikamata kwa vidole viwili. Kete ilitulia na doti mbili zilikuwa ziko upande ambao alikuwa ameudaka yeye. Yeye pia alisukuma kete hiyo kwa kasi na Oga wala hakusubiri kete hiyo ipoe. Aliituliza kwa vidole viwili kwa namna ile ile ambayo alikuwa amefanya mwenzake. Kisha aliiokota kete yake na kurudisha mfukoni. Alimpiga mara mbili bwana Wazidiwe. Hanyuka tuondoke. Si nilikwambia uondoke mapema na ulikaidi, sasa umeingia rasmi kwenye huu mchezo kwa sababu ya ukaidi wako wewe. Oga alimwambia dereva huyo. Bwana Wazidiwe aliinuka taratibu huku mwili wake wote ukiwa umeloa jasho. Alikuwa anatetemeka isivyo kwa kawaida kwa katikati ya watu zaidi ya 6 waliokuwa wamenyoshana bastola. We, kulitosha kabisa kumuonesha namna gani mstari wa uhai na kifo ulivyokuwa mwembamba. Kama ingelikuwa amekunywa maji ya kutosha basi mkojo ungemtoka, na kama siku hiyo angelikula vyakula laini basi haja kubwa ingemwanguka. Wakati ujao mwambie asikutume wewe. Kama ataweza basi aje mwenyewe. Anakusukumia kwenye shimo la kifo na unakubali. Usirudie tena. Licha ya kuzungukwa na maafisa wa usalama wa uwanja wa ndege tena waliokuwa wameshika bastola zao na kumweka chini ya ulinzi mtu huyo, Oga hakuonekana kuwa na wasiwasi. Aliongea maneno hayo kwa afisa usalama huyo ambaye ghafla alikuwa ni mdogo kama amemwagiwa maji ya baridi. Oga alitaka kutoka, lakini maafisa usalama wa uwanja wa ndege walitaka kumzuia. Afisa yule aliyefika uwanja wa ndege aliwaambia wamuache aende zake. Alikuwa ni afisa mwenye cheo kikubwa, neno lake lilikuwa ni kama sheria. Maafisa hao walitii na kumwacha Oga akatoka ndani ya uwanja huu wa ndege akiwa ameongozana na Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe. Waliwasindikiza kwa macho, watu hao wawili waliingia ndani ya gari na kuondoka uwanja wa ndege wakiacha maswali kwenye vichwa vya watu. Uwezo wa Oga kutumia kete tu ya kawaida kuuzuru mwili wa binadamu na namna alivyoweza kumrudisha kwenye hali yake ikawa ni stori kubwa sana uwanjani hapo na kwenye vyombo vya habari. Mtu mmoja aliyefanikiwa kurekodi video hiyo na kuiweka kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram alifanikiwa kupata maoni mengi kwenye kurasa wake. Kulipokucha, magazeti yalikuja na vichwa vya habari tofauti tofauti ndani juu ya tukio hilo. Habari ya Oga na kile alichokifanya uwanja wa ndege ikaliteka jiji la Dar es Salaam nzima. Sura bandia ya Oga, sura dereva Bwana Wazidiwe na yule afisa usalama zilifahamika kwa watu wengi sana. Na yote ni sababu ya video hiyo ambayo ilikuwa ni kama filamu ya watu wenye uwezo mkubwa wa kupigana, lakini iliisha bila kujua nini kilifuata. Daniel Levy ndio jina la afisa usalama ambaye alipewa kazi ya kwenda kuhakikisha mtu anayeitwa Oga Obinna hatoki nje ya nchi. Alifanikiwa kufanya hivyo na muda huu alikuwa yupo kwenye gari akielekea kwenye moja kati ya hoteli iliyokuwepo katika jiji la Dar es Salaam. Saa yake ya mkononi ilionyesha majira ni saa 4:30 asubuhi. Gari yake iliingia kwenye geti la hoteli hiyo. Alipeleka maegesho gari hiyo kisha akawa ameshuka haraka haraka sana. Alikuwa anaenda kukutana na mkurugenzi mkuu wa idara ya TISS, Kanali George Peter Mazinge, ambaye alikuwa amefika hotelini hapo mapema sana. Alikaguliwa na walinzi wa hoteli hiyo na mmoja kati ya walinzi wa mkurugenzi huyo. Baada ya ukaguzi, aliruhusiwa kuingia ndani. Waliongozana mpaka kwenye eneo la nyuma ya hoteli hiyo. Palikuwa pana eneo la wazi ambalo lilikuwa na viti, meza na miamvuli mikubwa. Kanali George Peter Mazinge alikuwa amekaa kwenye moja kati ya viti vilivyokuwa viko eneo hilo. Walinzi wake 8 walikuwa wamesimama hatua chache kutoka alipokuwa amesimama yeye. Walinzi walikuwa makini sana kumlinda kanali huyo kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea nchini hapo. Daniel Levy alifika na kukaribishwa kuketi. Kanali George Peter Mazinge kama kawaida yake, mezani palikuwa na chai yake bila sukari. Daniel Levy ambaye kijana wake wa karibu sana alipenda sana kujumuika na kiongozi wake huyo kunywa chai hiyo. Alipoketi na mhudumu alifika akiwa na kikombe cha chai hiyo kwenye kisosa, wakasalimiana kwa ishara. Hii ilitumika kuweza kumthibitishia kila mmoja kwamba aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mtu halisi. Umefanya kazi nzuri sana siku ya jana. Kijana aliyekuwa lile tukio ndio ambaye ameharibu kidogo, japo nimeridhishwa na mlivyoweza kutimiza majukumu yako kwa asilimia zaidi ya 90. George aliongea akitoa kikombe cha chai. Daniel Levy alionekana kufikiria jambo.
Lakini Oga anatisha, anatisha sana. Sijui kama binadamu wa kawaida anaweza kuwa na uwezo kama ule. Na ndio maana nimekutaka umzuie asiondoke nje ya nchi. Japo amesusa kutupa msaada, ila najua fika upo muda atarudisha moyo wake. Yule kijana anatisha. Kwanza na sura ya kifo. Ukimwona yeye akiwa amekasirika basi unakuwa umekiona kifo. Jana alikuwa amevaa sura bandia. Na pengine ndio maana hajaleta fujo. Wakati akiwa ananiaga kwamba anataka kwenda barani Ulaya, aliniambia kwamba hataweza kusababisha tena maumivu kwa watu wengine. Alisema kwamba moyo wake ulipoamua kuachana kabisa naye mambo, basi ameachana kabisa naye mambo moja kwa moja. Ila najua kwamba ni hasira tu, zikiisha hasira Oga atatupa msaada. Kwenye timu yetu akiongezeka mtu kama yule, basi ligenge tutaliangusha tu kwa gharama yote ile. Haitakuwa kazi rahisi, ila Oga akiwepo sidhani kabisa kama kuna jambo litaweza kuharibika ise. Hata mimi naamini hivyo. Sawa, tutazungumza wakati mwingine. Likizo yako inaanza leo. Naomba uendelee kuficha utambulisho wako. Siri isivuje kwa mtu yeyote ule. Kila la heri. Kiongozi, hatutazungumza utakapokuwa umemaliza likizo. Kila la heri kwenye kuitazama timu ya maisha yako. Kanali George Peter Mazinge alisukuma bahasha ya kaki kwenda kwa Daniel Levy ambaye alikuwa anaenda kuanza likizo yake siku hiyo. Kazi ya kumzuia Oga asitoke nje ya nchi ilikuwa ni mwisho wa Daniel Levy. Shabiki mkubwa wa timu ya Tottenham ya nchini Uingereza alipewa likizo ya siku kadhaa kwa ajili ya kwenda kushuhudia timu yake ikicheza fainali yake ya pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya ile ya kwanza kupoteza dhidi ya timu ya Liverpool. Kanali George Peter Mazinge aliondoka na walinzi wake wote. Daniel Levy alikuwa ni mtu wa mwisho kuondoka hotelini hapo. Simu yake ilikuwa hewani akimpigia mpenzi wake. Kwa baridi iliyopo nchi ya Scotland ilipokuwa inaenda kucheza fainali hiyo, isingelikuwa busara kwake kwenda peke yake. Alihitaji mtu wa kuweza kubadilishana naye mawazo, hasa nyakati za usiku, nyakati za baridi kali. Video ya Oga Daniel Levy ilirudisha Inspector Tiba na Sikitu nyumbani kwa Rutiko Kitonga. Saa 7 usiku Rutiko Kitonga alikuwa anafungua geti lake na Inspector Tiba na Sikitu waliingia na gari iliyokuwa imeendeshwa na mwanamke huyo. Dereva wa kiwango cha kumwendesha rais wa nchi alikuwa na kazi ya kumwendesha Inspector Tiba popote anapoenda kutimiza majukumu yake. Kwenye kazi hii hawakutaka kutumia gari la jeshi la polisi, walitumia magari binafsi ya Inspector Tiba. Tena zilikuwa ni gari ambazo alikuwa anazimiliki kwa siri kubwa sana. Walishuka kwenye gari na kama kawaida salamu ilikuwa inaenda kufanyika ndani. Baada ya Rutiko Kitonga kuhakikisha kwamba mazingira yapo kimya kwa nusu saa kupita, akiwa ndani ya chumba cha mlinzi akitazama kamera ambazo alikuwa ametega kila upande wa nyumba yake. Alipojilizisha mazingira alikuwa salama, aliingia ndani. Alifunga milango yote kisha wakaenda store kama kawaida na kuzama chini kilipokuwa chumba cha siri cha askari huyo aliyekuwa amefutwa kazi kwa sababu ya kuwafuatilia sana MV-VVB. Waliingia huko na walikuta Rutiko Kitonga tayari alikuwa nayo video hiyo akijaribu kuweza kuifanyia uchunguzi. Kuna chochote umepata? Inspector Tiba alimuuliza Rutiko huku akiwa anamsukumia kiti chake na akae mbele ya kompyuta yake. Rutiko alikaa huku akiwa anatikisa kichwa chake kukataa, ishara ya kwamba hakupata chochote kile. Huyu mmoja Daniel Levy. Nimekuwa nikimfahamu kwa siku nyingi sana, ila huyu hii sura ni ngeni kabisa machoni mwangu. Hata haya ambayo aliyoyafanya hapa ni mageni kabisa kwenye macho yangu. Mikono yake ina kasi ya upepo. Inspector Tiba aliongea na simamisha video hiyo na kwa pamoja wakamtazama Oga. Kimya kilipita kati yao wakati kila mmoja akitegea mwenzake aweze kuongea chochote kile. Nimetazama hii video kwa zaidi ya mara 100 na huyu mtu nimemfananisha na mtu fulani hivi. Umemfananisha na nani? Miaka za nyuma niliwahi kukutana na huyu mtu. Ana mikono yenye kasi na macho yake yana kasi namna hii. Ilikuwa ni nchini Rwanda, ndani ya kasino moja kubwa ambalo watu walikuwa wanacheza kamari kwa gharama kubwa sana. Mimi na yeye ndio ambao tulionekanika kwamba sio watu wazito. Kwanza hatukuwa na walinzi, na jambo la pili tulikuwa tuna briefcase. Wakati mimi nikicheza slot machine, yeye alikuwa anacheza kamari na matajiri wakubwa tu. Nilipomuuliza moja kati ya wahudumu mle ndani, aliniambia kwamba mtu huyo anaonekana kwamba ni kama tapeli ambaye anaijua sana michezo hiyo, kwani Alikuja na kiasi kidogo, lakini mpaka muda huo alishamaliza pesa ya kasino na pia alishawamaliza matajiri wote waliokuwa wametia mguu ndani ya kasino hilo. Aliniambia kwamba amesimama kwenye meza hiyo akicheza toka saa 8:30 mchana. Nilitazama saa yangu ilikuwa ni saa 7:10. Hapo moja kwa moja nilifahamu mtu huyo hakuwa tapeli, ila na yeye pia alikuwa yuko mawindoni kama mimi. Mimi nilikuwa namtafuta Joe ya Lebo. Alikuwa amefanya mauaji kwa Shinyanga huko na kukimbilia jijini Kigali. Niliambiwa kwamba kwenye kasino hilo alikuwa anaenda hapo mara kwa mara. Siku hiyo hakuja, hivyo nilibaki nikicheza mashine hizo ili isionekane kwamba nilikuwa nimekuja mle ndani kufanya upelelezi wangu. Umesema alisimama toka saa 8 mchana mpaka muda gani? No, haiwezekani. Unasema haiwezekani kivipi? Mtu anasimamaje muda wote huo? Ye alisimama na wala hakuonekanika kuchoka. Matajiri aliocheza nao kwa zamu alikuwa anawawekea dau mara 2 au mara 3 ya pesa yao. Aliwapiga pesa nyingi sana. Yule mhudumu aliniambia kwamba mtu huyo hatoweza kwenda popote pale na kama ataleta utani basi atapoteza maisha. Vipi alifanikiwa kutoka sasa? Si huyu tunamtazama hapa? Ni yeye huyu hapa huyu. Wala sidhani kabisa kama atakuwa ni mtu mwingine ambaye anaweza kuwa hivi. Umeona hiyo kete aliyoikota hapo chini? Hiyo ndio silaha yake kubwa. Yaani akikutupia tu anachagua yeye. Upumzike kwa muda au uende aila madukani. Aise, kwa duniani kuna mengi aise, mtu anatumia kete kufanya mauaji. Niseme tu kama ni yeye basi hapa nchini hapa tunaishi na kiumbe cha hatari mno. Kwani alifanya nini? Kama alivyokuwa ameniambia yule dada ambaye ni mfanyakazi wa ile kasino. Watu waliondoka taratibu kabisa mle ndani. Cha kushangaza waliondoka mpaka wahudumu. Yaani nilibaki mimi, yule dada pamoja na huyu mtu. Muda huo alikuwa anacheza kamari na mmoja kati ya matajiri ambaye ilisemekana kwamba ni mtata sana. Sikujua nini ambacho kilikuwa kimenipa ujasiri wa kuweza kuendelea kubaki hapo mpaka muda huo. Ila nilikuwa nataka sana kuona mwisho wa mchezo nini kinachoenda kutokea. Ghafla muziki uliokuwa unapiga kelele kwenye eneo la klabu la kasino hilo ulizima na kutushtua sisi wote. Hapo ndipo nilipogundua mle ndani tulikuwa tumebaki wachache. Huyu jamaa alimaliza pesa yule tajiri mtata. Chini kwenye miguu yake palikuwa na mabegi mawili yalikuwa yamejaa mabunda ya noti za faranga. Alikuwa na begi ambalo lilikuwa wazi kwenye kiti na humo ndimo alimokuwa anapakia pesa za mwisho kushinda. Walinzi pamoja na tajiri wote walichomoa bastola zao kumnyoshia mtu huyo. Alijifanya kuto kuziona. Mmoja alisogea na kumgusa nayo kwenye kichwa chake hivi. Na huyo ndiye ambaye alileta maajabu ambayo niliyashuhudia mbele yangu mimi. Alimpiga mkono mtu huyo, bastola ikaenda hewani. Bastola alidaka kwa mkono wa kushoto kisha mkono wake wa kulia ulimzungusha mtu huyo kwa kasi kisha akamtumia kama kinga. Wenzake walipokuja kushambulia risasi zote ziliishia kwenye mwili wa mwenzao. Yeye alijificha nyuma ya mwili huo, yani basi hutakiwi kusimulia zaidi. Mpaka hapo nimeshaelewa nini ambacho kilitokea. Tunamhitaji huyu mtu. Huyu ndiye ambaye anaweza kupambana na sisi dhidi ya watu hawa. Uwezo wake ni mkubwa sana. Inspector Tiba aliongea kwa akiwa anasimama kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa. Lutiko pia alisimama. Mawazo yako yapo sawa kabisa ndugu yangu. Huyu tukimpata, hao wanao waita professional killers, hakuna atakayeweza kutugusa. Fanya unachoweza tujue mtu huyu ameenda wapi. Gari ile si unaweza kabisa ukaifuatilia? Itafute tuweze kujua tunampata vipi. Tukimpata huyu basi tumemaliza kabisa ile genge lote. Hii ndio nafasi yetu ya mwisho. Inspector Tiba alimwambia Rutiko ambaye alikuwa amekaa kwenye kompyuta yake. Kuitafuta gari ya Bwana Wazidiwe ilipokuwa imeelekea usiku huo, na wala halikuwa jambo gumu sana. Alipohitaji kuona tu aina ya gari, namba zake za usajili, aliingia kwenye mifumo ya usajili na kujihakikishia aina ya gari hiyo, kisha akaweka kwenye ramani. Baada ya kusubiri kwa dakika 5 aliweza kuiona gari hiyo ilipo. Ilikuwa ipo kwenye ufuko wa Kawe. Alifungua eneo hilo na kugundua gari hiyo ilikuwa ipo kwenye eneo la maegesho ya makazi ya gharama nafuu yaliyojengwa na serikali kwa ajili ya wananchi wa kipato cha kawaida. Hii hapa. Tukitoka hapa kwa mwendo wa haraka usiku huu tutafika hapa baada ya saa 1:13. Twendeni, hatuwezi kabisa kujua ni akina nani ambao wanaweza kuwahi hii dhahabu. Kupambana na watu hawa hatari, unatakiwa kuwa na watu hatari bila kujali wapo kwenye mfumo au wapo nje ya mfumo. Inspector Tiba aliongea huku akiachia tabasamu kumuona Oga akiwa ndani ya nchi kuleta matumaini kwenye moyo wake. Alihitaji mtu kama huyo kuwa upande wake ili kuweza kupambana na MK-VVB.
Sio yeye tu aliyeona jambo hilo, hata Kanali George Peter Mazinge aliona hivyo pia. Je, ni kitu gani alichokuwa nacho mtu huyo wa kuitwa Oga ambacho kinawavutia watu hao wawili? Nini kinawapa ujasiri kuamini kwamba Oga anaweza kutumika kuangusha mtandao huo hatarishi kweli kweli? Mpaka hapa sina la ziada msikilizaji kwenye hii sehemu ya tatu. Hakikisha unaungana nami katika sehemu ya 4 ya msimu wa kwanza wa simulizi zetu kali ya Usiku wa Malipo. Moto ndo kwanza unaendelea kuchochewa, kuwaka bado. Utakapowaka utaenjoy kweli kweli. George Peter Daktari ndo mtunzi, director na kusimulia simulizi Mix ndo andaaji. Ndani ya S-Mix App sehemu ya 4 mpaka mwisho ipo. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012 ili tuwe pamoja sasa hivi ninavyokuwa namalizia sehemu hii. Tuwe pamoja katika sehemu ya 4 kwa sababu ipo tayari. Tukutane huko.